Mtazamaji wa Jambo TV, leo askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe, Askofu Dr. Benson Bagonza, kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook ameandika kwamba, nitakusomea kwa kunukuu: Miaka 64 imepita tangu Tanganyika ipate uhuru kutoka kwa mdhamini wetu Uingereza. Mkoloni wetu wa kweli alikuwa Mjerumani. Kiuhalisia, mdhamini na mkoloni walikuwa ni wale wale tu. Leo tarehe 9 mwezi wa 12 2025 tumeisherekea siku ya uhuru tukiwa uani, bandani, mnyororoni na ndani. Tofauti yetu na walio Keko, Ukonga na Segerea ni ndogo. Wanakula kwa kengere, tunakula tukisikia njaa. Tutafakari. Katika andiko lake, Askofu Bagonza ameorodhesha karibu mambo 10 yanayozungumzia mambo mbalimbali. Jambo la kwanza linasema, bado nitakusomea kwa kunukuu: Tanzania ilizaliwa mwaka 1964, kwa hiyo haikutawaliwa na mkoloni toka Ulaya. Leo tunakumbuka uhuru wa Tanganyika isiyokuwepo, lakini ardhi na watu wake vipo. Kama Zanzibar wamepumzika leo ni kwa ajili ya ujirani mwema. Siku hii kihistoria haiwahusu. Jambo la pili anasema watu wengi hawana shida na Tanzania, wana shida na Tanganyika. Tanzania ni tunda la Tanganyika. Kama Tanzania ina shida, itafute kaburi la Tanganyika. Amehoji kwamba mbona tunaendaga kwenye kaburi la baba wa taifa? Jambo la tatu aliloandika Askofu Bagonza amesema kwamba uhuru hauna hesabu, kilo, mita, kimo, kina wala nyuzi joto. Uhuru ni utu, heshima, thamani na tunu yetu. Viongozi na watawala wetu wana ruhusa ya kuulinda na kuongeza tu. Jambo la nne, Askofu Bagonza ameandika kwamba tofauti za mitazamo kuhusu uhuru ndio utajiri wetu. Waasisi wetu walilenga tupate uhuru wa kujieleza, kukusanyika, kuabudu na kujitawala. Barabara, shule, reli, ndege na mwendokasi ni matunda ya uhuru, si uhuru wenyewe. Tusirogwe kulinganisha vitu na uhuru wetu. Jambo la tano ameandika kwamba kama tusivyotaka mataifa mengine kutuamulia mambo yetu, ndivyo tusivyopenda watumishi wetu, yaani viongozi, kupuuza uhuru wetu kwa kisingizio chochote. Hatukuwakataa wakoloni kwa sababu ya rangi zao. Tulikataa matendo yao yaliyokuwa yanatunyima uhuru na kutufanya tukae bandani kama kuku. Jambo la sita, Askofu Bagonza ameandika kwamba waasisi wa taifa hili walitafuta uhuru wetu bila kumwaga damu. Waliudai bila woga. Kuogopwa ni sifa na hulka ya mkoloni. Viongozi wetu waikatae sifa hii. Taifa huru ni watu huru. Tulipokataa ukoloni, tulikataa na hofu iliyoletwa na ukoloni. Hatuwezi kurejesha hofu bila kurejesha ukoloni. Uhuru na hofu ni maadui wa milele, ameandika Askofu Bagonza. Lakini jambo la saba aliloliandika leo katika chapisho lake amesema maridhiano yanahitaji uhuru. Bila uhuru, maridhiano yanatawaliwa na ndio kutoka upande mmoja na hapana upande wa pili. Mazingira haya, Askofu Bagonza amesema kwamba yamezalisha kizazi chenye ujuzi mdogo katika kukabili hoja na migogoro, tamaa ya ushindi na kilevi cha madaraka na sumu ya maridhiano. Jambo la nane, Askofu Bagonza ameandika kwamba kuadhimisha tukiwa tumefungiwa majumbani huku mitaa imejaa maaskari kama tuko vitani ni ushahidi wa kushindwa kukabiliana kwa hoja na makundi haya: wapinzani, jumuiya ya kimataifa, wapinzani ndani ya vyama vya siasa, hasa ndani ya chama tawala, kizazi kipya yaani Gen Z, jumuiya za kiimani, asasi za kiraia, majirani zetu na kadhalika. Ameandika kwamba ukiangalia kiwango cha uvujishaji wa siri, kimya cha waliotazamia kusema, sauti za waliokuwa kimya na mwangwi wa kutengwa kwetu kama taifa, unaona ombwe kubwa katika weredi wa kukabili kwa hoja. Mtutu haujadili. Ukichoka kutazama mbele, unatazama nyuma. Jambo la tisa aliloandika Askofu Bagonza ni kwamba tabia moja ya utawala usiokuwa tayari kukabiliana na maridhiano ni kuchelewa kufanya maamuzi au kutegemea katika kufanya maamuzi. Matokeo yake ni kutumia suluhisho la juzi kwa tatizo la leo. Msingi wa maridhiano yoyote ni kuweka silaha chini, minyororo yote chini, malango ya magereza yawe wazi, madaraka yote yawe chini isipokuwa mamlaka, ameandika Askofu Bagonza. Jambo la 10 ameliandika kwa kutumia lugha ya picha akisema Wajaluo wanafundisha kuwa si kila uhalali wa kisheria unaendana na kukubalika. Mtazamaji wa Jambo TV, hilo ni andiko ambalo limechapishwa na Askofu Bagonza, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe, ambaye amechapisha kupitia ukurasa wake wa Facebook.